Kwema?
Kwema kabisa.
Unyama?
Poa kabisa.
Bwana, leo ni tamasha ama kilele cha siku ya mwananchi. Kwanza kubwa ambao umeliona mabadiliko na tamasha la lililopita, achana na hili la Simba, na maanisha la kwenu la msimu uliopita na hili la leo. Mabadiliko hasa ni yapi ambayo umeona wewe kama shabiki na mwanachama wa Young Africans?
Kwanza hutakiwi kusema siku ya mwananchi. Yanga hana siku. Yanga ana kilele cha wiki ya mwananchi.
Kilele cha wiki ya mwananchi.
Wale wapinzani ndo wana siku, sisi hatuna siku. Sisi tuna wiki ya mwananchi.
Sawa dada. Sawa.
Ya of course mimi nipende kupongeza uongozi na wananchi wote Tanzania nzima waliotoka mikoa mbalimbali na waliotoka nje ya Tanzania kuweza kuhudhuria hapa kuhakikisha wanaishuhudia timu yao kwa ukaribu zaidi. Kwa sababu msimu unapokuwa unaendelea kuna watu wanakuwa wanakosa nafasi za kwenda kuitazama mechi. So siku kama ya leo ni siku ambayo ni sherehe kwao. Wameona hawana sababu ya kubaki nyumbani, ila wanatakiwa wawepo kwenye eneo la Benjamin Mkapa kuweza kuishuhudia timu yao ina nini, uongozi umewaletea nini, umewaandalia nini tunapoenda kuanza msimu mpya kwenye michuano ya kimataifa na kwenye michuano ya ligi na michuano mingine inayokuwa imeandaliwa ambayo Young Africans anaruhusiwa kuishiriki.
Hamasa naona ilikuwa kubwa, lakini nikiangalia mwitikio pia mpaka saizi bado, pengine ni kwa sababu ni siku ya kazi ama wananchi kama tulivyozoeaga kwamba kwenye swala la kujaza uwanja na kwa ni mushkili kidogo,
Sisi huwa tunawaletea surprise. So kila siku iwe kitu kile kile. Msimu jana utaona misimu iliyopita labda utaona hawakujaza, msimu unaofuata tunajaza, msimu unaofuata hatujazi, umeelewa? Msimu unaofuata tunajaza viwanja vyote viwili, umeelewa? Ya, kwa hiyo ni vile yani sisi tutakavyoamka yani, umeelewa? Kwa sababu hakuna anayetupangia. Umeelewa?
wala hamna hamhimizwi na kile kinachosema kwamba tamasha la Simba lilifana zaidi, tunasubiria Yanga watafanya nini, hiki hakiwasumbui pia.
Haitusumbui kwa sababu ni vitu vya kawaida hivyo. Kwa hiyo mimi nadhani ni upongeze uongozi wa Young Africans unaosimamiwa na Engineer Hersi kwa kuweza kusimamia vitu vyote mpaka hapa tulipofikia au mpaka tutakapoenda kutamatisha hii siku ya leo. Na nawapongeza wanachama waliokuja kuweza kuishuhudia timu yao kwa ukaribu ili waweze kuja kuitazama timu yao, wakina nani waliosajiliwa wawaone live. Wengi wao wamezoea kuwaona kwenye TV, wamezoea kuwaona kupitia vyombo vya habari. Kwa hiyo wakija wakawazoea kwa uharaka kuwaona live na wao wanafurahia. Sisi ambao ni wa Dar es Salaam tumezoea kuwaona, tunakutana na wachezaji, tunapiga picha, lakini kuna wale waliotoka mikoani, asilimia kubwa wanakuwa hawawaoni wachezaji. Wanakuwa hawaoni wachezaji. Hii nyundo bwana lazima watu wa mikoani waje waishuhudie. Sema hii nyundo ya huyu jamaa amekosea kitu kimoja.
Kwa nini?
Ameweka pa kung'olea msumari. Nyundo yenyewe haina pa kung'olea msumari. Yaani unagonga, unageuza tena unagonga.
Unagonga.
Sasa hii utageuza kung'oa msumari.
Lakini wenzenu walisema wanaandalia kichwa Eliza.
Hii unatakiwa ugonge, ugonge tena. Ya, kwa sababu sisi wenyewe tunahitaji kichwa. Na tunapiga kichwani. Na wanavyoendelea kuuliza kwamba tunapiga kichwa kipi, waambie tunapiga vichwa vyote viwili, cha juu na cha chini, chenye nywele na kisichokuwa na nywele, vyote tunapiga.
Unapiga kote.
Ya.
Kwa hiyo umejiandaa kupiga kichwa cha nani wewe kama Eliza?
Wote wale. Alafu unajua muasisi wa hii tunapiga kichwani ni nani? Engineer Hersi. Engineer Hersi aligonga sana vichwa vya watu, umeelewa? Aligonga vichwa sana. Sasa tumwambia hii kitu imebamba sana. President, tunaomba utuazime hiyo nyundo. Sisi tuingie nayo kugonga kichwani part 2. Umeelewa? Kwa sababu yeye amewagonga, amekuwa kiongozi huko CAF, watu wakaanza kuteseka. Oh, engineer kama yeye ni kiongozi wa Afrika, kwa nini asitutetee tukachezea Benjamin Mkapa? Nikamwambia nyie mngejua kwanza yeye ndo amewatetea mkapelekewa mechi Zanzibar. Kwa sababu ilikuwa inatarajiwa kupelekwa Rwanda. Sasa na wenzetu walivyo hawawezaji kusafiri na timu, mechi ingepelekwa Rwanda ingekuwaje? Unaona?
Yani Eliza, umeiona Young Africans kwenye pre-season kwa maana ya kwamba alipocheza na Rayon Sports.
Ingekuwa shida.
Umeiona Simba pia juzi imecheza dhidi ya Gor Mahia. Mimi nakufahamu wewe nje ya wengi ambao nakufahamu kama mwanachama na shabiki wa Young Africans. Nimeanza kukufahamu kama mchambuzi. Nahitaji kupata takwimu za kiuchambuzi. Simba ambao umeona dhidi ya Gor Mahia na Young Africans uliona dhidi ya Rayon Sports. Unaona kitu gani kuelekea mechi ya tarehe 16?
Naona Simba anaenda kugongwa tu.
Yaani bila hata kupepesa.
Bila kupepesa. Watakiwa ujue amecheza dhidi ya nani na anapoenda kucheza tarehe 16 anaenda kucheza dhidi ya nani. Na yeye amesajili wachezaji wangapi wameingia kwenye kikosi, na Young Africans amesajili wachezaji wangapi. Young Africans amefanya maboresho Kwenye kikosi Simba wanatengeneza, wametoa wachezaji takribani 10 wa kikosi cha kwanza, wameingiza wachezaji takribani 10. Kwa hiyo bado kwa uharaka zaidi hawajaweza kuadapti mazingira.
Lakini wengi wapo pale Eliza.
Shida sio kuwa na wengi. Wengi Young Africans ndo anao wengi, kwa sababu 100% ya kikosi cha msimu jana ni 0.5% ya wachezaji wa Young Africans walioondoka. Na walioondoka ni wachezaji ambao walikuwa hawapati namba au walikuwa so regular starter kwenye kikosi cha kwanza. Mchezaji pekee aliyekuwa regular starter kwenye kikosi cha kwanza alikuwa ni Khalid Aucho. Umeelewa?
Na Aziz Ki lakini.
Aziz Ki tumeuza, Aziz Ki tumeuza kabla haja na tumemgonga Simba bila Aziz Ki.
Ndio kabla msimu ku.
Au umesahau?
Nakumbuka.
Huyo muache.
Sawa.
Umeelewa? Khalid Aucho ndo alikuwa regular starter kwenye kikosi cha kwanza cha Young Africans. Lakini unatakiwa ukumbuke tumewahi kucheza na Mamelodi tukiwa tumemkosa Pacome, tukiwa tumemkosa Khalid Aucho, tukiwa tumemkosa Yao Yao. Umeelewa? Wale wengine wote bado wapo. Umeelewa? Pacome ambaye aliwasumbua yupo.
Na haumi.
Umeelewa? Na haumwi. Mzize ambaye aliwasumbua yupo, haumwi. Umeelewa?
Lakini Eliza ukitizama nimeona
Unaona? Unaona hapa? Unaona hapa? Unaona hiki kiatu? Humu kuna viatu viwili, kuna kiatu cha Pacome Zouzoua, kuna kiatu cha Mzize.
na cha Mzize.
Bado wapo.
Lakini ukitizama Simba Sports eneo la nyuma wameimarisha ulinzi wao. Rushine Derek mmoja wa walinzi ambao walizungumzwa kwa ukubwa wake katika mechi dhidi ya Gor Mahia, lakini yuko Nabi Kamara ambaye juzi hakucheza kama mlinzi, lakini asili yake ni namba 3. Ukiangalia ukuta jinsi ulivyosimama, sio ule wa kipindi kile ambao mlikuwa mnauzunguka tu.
Sisi tunaye Jobu na Baka. Wanaiweza kazi, mzee wa Sergeant Baka. Sasa hivi sio koplo tena, ni Sergeant Baka.
Lakini kwenye huo ukuta wenu ambao unauzungumzia wameongeza miba kweli kweli. Yuko Selemani Mwalimu pale, Jonas Sanson na Dese Mukwala, watu watatu wazito hao.
Na sisi kwenye ukuta wao huo waliouweka kuna Shabalala anapandisha mashambulizi. Yaani sasa hivi Shabalala sio beki, yule namba 7 yule.
Wana Anthony Mligo wa moto kweli kweli.
Nani?
Anthony Mligo.
Amecheza dhidi ya nani?
Gor Mahia tumemwona.
Amecheza dhidi Mpanzu.
Gor Mahia.
Kabla hatujabeba ubingwa walisema hamwezi kupewa ubingwa kabla mjamkaba Mpanzu. Aliwekwa mfukoni na nani?
Israel Mwenda.
Israel Mwenda bado yupo, hajaondoka.
Kutoka kwao.
Kutoka kule kule. Umeelewa? Wewe ukitutajia Mligo sema na Kapombe yupo. Umeelewa? Taja na Kapombe, umeelewa?
Na Kapombe yupo.
Sisi Mzize bado yupo.
Sister Eliza, mimi naomba tumalize. Tumalize kwa hiki ambacho kinaendelea leo hii. Tamasha lenu jinsi ambavyo unaliona. Tu conclude na namio ili wale ambao wako nyumbani wapate taswira kwa hiki ambacho unakiona hapa kwa Mkapa.
Ya, wanatakiwa wakae kama hawajafanikiwa kufika hapa. Wakae kwenye runinga watazame nini kinachoendelea. Nini kinachoendelea kwenye uwanja wa Mkapa? Wachezaji wetu wanaendeleaje? Kikosi kilichocheza dhidi ya Lion Sport kilikuwa ni kikosi cha pili. Umeelewa? Ni wachezaji wawili watatu waliokuwepo wa kikosi cha kwanza. Sababu wachezaji wengi wa kikosi cha kwanza walikuwa timu ya taifa. Mudathiri Yahya, Baka, Jobu, Mzize, mashine ya kazi. Shabalala. Umeelewa? Tunapiga pale pale. Shabalala na mnao. Kila siku anauliza
Swali la mwisho kutoka kwa director.
Sasa Eliza, unazungumziaje hii kauli ya mwenyekiti wa Simba? Unazungumziaje kauli ya mwenyekiti wa Simba hii Mangungu ya kusema kwamba eti akuahidi kwamba yeye atahakikisha Simba inamfunga Yanga?
Na aliwahi kusema pia aliwafunga Yanga zaidi ya mara 10. Tumemsikia juzi.
mwaka gani anatakiwa aje na document. Aliwafunga Yanga mara 10 mfululizo mwaka gani? Je, yeye alikuwa anawafunga tu? Kuna mtu anawaletea takwimu za uongo kwamba Young Africans amewahi kufungwa na Simba mara 7 mfululizo. Muulize kwenye hizo mara 7 mfululizo, yani miaka 7 mfululizo, Young Africans alikuwa anafungwa tu, alikuwa hapati sare. Bila kusahau kwamba sisi Simba tumemgonga mara 5 mfululizo, hata sare hajapata. Umeelewa? Swala la Ngungu Boy mimi siwezi kulizungumzia. Ngungu Boy aliwaahidi wanachama wake yeye na wa timu yake yeye. Kwa hiyo swala la Ngungu Boy mimi siwezi kuliingilia, hilo linamhusu yeye na wanachama wake ndio wanatakiwa wamuhoji. Umeelewa? Kwa hiyo sina majibu nao, no comment.
Nakubaliana, wengi wanasema hii leo ni Amanda Day.
Nani?
Nasikia wana Simba wanaita leo ni Amanda Day.
Amanda Day. Kama wao juzi walivyokuwa na Misukule Day.
Kwa sababu anaye perform si Zuchu.
Si walikuwa na Misukule Day juzi?
Kwa hiyo hii ni Amanda Day kweli.
Sisi huyu Amanda hatumjui. Ila tamasha tulilolishuhudia lilikuwa ni la Mizimu Day. Wanajiroga wenyewe, baadaye wanaanza kusema Young Africans wachawi. Wakati ndio vitu kama vile wanaingia navyo uwanjani. Mara wakae kwenye majeneza, Mara waingie na mizimu, mara afu baadaye Yanga wachawi wameturoga.
Shukrani sana.
Karibu.